JAYMOHDECIN na Diaso. Big up kwanza nyinyi wote. Lakini hebu niulize bana, Diaso we mzee, kwa nini unakasirika mazee? Like unajam kwa nini mimi sielewi? Si niliona juzi ulikuwa kwa game ya FC Content Creators. Hebu imagine sasa mtu akupige tackle hapo hivyo. Utakasirika kweli? Si mko kwa game. Sasa wewe na Diaso nyinyi wote, wewe na Jaymo nyinyi wote mko kwa uwanja. So Jaymo akikutega inafaa ujue utamtegea wapi, lakini si kuanza kusema ati vitu kama account yake ikienda ati ulikuwa ushamwambianga. Juu nimeona ulifanya live fulani hapo hivyo jana, alafu kuna watu walikuwa wanakuchapia zile za wanadai kwenda kuripoti account ya Jaymo, alafu kwa zile za wewe unawaambia wanaweza enda wafanye hivyo. Bana mzee, acha kukasirika, hata si unakasirika kwa nini? Aya, hebu tukiwatch hii video hata vile imekuwa ikiplay kutoka hapo hivyo mwanzo, ni nini ya kukasirika hapa hivi Diaso bana? Kama akina Mwongai Wivu wako kwa hii video, akina Saliva Kido wako kwa hii video, Mpaka kama ni shauri wako anaweza fanya kuwa umekasirika basi umebant. Juu unaona hapa hivi kuna mahali huyu mwende actress, big up Jackie Ogaga Obinna TV. Naona kuna mahali hapa ameandika jina Dinosaur, but otherwise sioni ni nini. Unajua mse kama Jaymo nimeona mpaka Diaso akisema ati saa hizi Jaymo hana content, ati Jaymo alifika hapo hivyo na content zake za kuact kama shorishori, ati mpaka Diaso anasema ati vile yeye ndio alikuwa wa kwanza ku DM Jaymo kumwambia anafanya kazi safi. Alafu sasa ile mara ya kwanza kuna mpaka video nyingine, hii ni follow up. Unajua shida ya bully, juu mimi kulingana na mimi Jaymo ni bully juu kila mtu mwenye hufanyanga hizi content za being how to be kama zile zenye Eric Omondi alikuwa anafanyanga kitambo, mimi na regarding kama mabully. Ujue Diaso hakuna kitu mbaya kama kuonyesha bully unakasirika. So ujue Jaymo mahali penye yako saa hizi ako jikoni anatayarisha hata kuingililia wapi tena mzee. Bana usikasirike, ukikasirika we bana umebant. Naona wasee Diaso anasema wasee walikuwa wanamwambia kwa hiyo live yake ati oh we mzee ati tulia, wachana nayo ni content. Then saa Diaso ako zile, Diaso amekula moto, ako zile anasema ati oh sasa kama sio nyinyi mnaingililiwa, ingekuwa ninyi mnaingililiwa bana mngekuwa mnasikia vile mimi bana mazee nasikia. Wewe ukiangalia hii video tena nikuulize, ni nini yenye unaweza ona hapa bana yenye inakasirisha Diaso? Juu mimi sioni kama ni ngoma yake ndiyo alianza kufungua nayo ngoma ile ya Penge na Dim Dim, like hiyo ndiyo alifungua nayo ngoma, like anampromote pia kidesign bana. Mkiwa kwa uwanja Diaso hakuna kucatch my feelings bana. Then sasa ndio hapo hivyo mwisho, Diaso ako zile za watu wake wanamwambia wanza dai kureport, alafu sasa Diaso ana encourage kureport bana. Diaso utafungia mwenzako kibanda alafu akule wapi bana? We Diaso acha kujam mazi, acha kujam, acha kujam. We Jaymo wanga mbaya kaende sana. Okay, mimi nasema hivyo juu hii ni content na kila mtu ako kwa uwanja, unacheki. Na ukiuliza Jaymo hakuna hata kitu personal yenye ako nayo against Diaso. Ni vile anajua Diaso ni msi ako kwa market na ni hot cake, so anajua akimuimitate lazima video zake zitaenda, which mimi sioni kama kuna ngori. Si nimeona hata Obinna kuna wase walimfanyia ile yake, akina Aura walifanya pia, Ismail Korir, big up Lenny Vibes pia niliona alifanya hiyo ya nani Obin TV. Na hakuna kitu ya kujamba. Na Diaso kama unakasirika juu ya vitu kidogo basi utakuja kukasirika siku moja sana. Sioni kitu ya kujamze.